Mapepo na majini yana uwezo wa kuingia katika ndoto zako. Kwa hiyo kuwa makini sana na ndoto. Kuna watu wengine wanaota ndoto wanafukuzwa. Kuna watu wengine wanaota ndoto wanachomwa visu. Kuna watu wengine wanaota ndoto wanarushiwa mawe. Sasa kuna watu wengine waliota ndoto wanachomwa kisu, wanaamka asubuhi maumivu kwenye mguu yale ni makali sana. Yaani kwenye mguu wake ameumia, yani anaona kabisa ndani yake kuna maumivu makali, na baada ya muda akawa kilema. Na unajua ukiangalia haya majanga yametokea kwenye ndoto. Kwa hiyo kuna roho ambazo zina uwezo wa kuingia ndani yako na zikakudhuru. Ndio maana una uhitaji mkubwa sana wa kuwa makini sana na ndoto zako. Majini na mapepo wana uwezo wa kuingia katika ndoto zako na wakafanya wanavyovitaka na wakafanya wanavyovipenda. Kuna watu wengine walikufa, majini yaliingia ndani akawachoma visu vya moyoni, wakachomoa. Huyu mtu anaamka asubuhi ameshafariki, na alifariki baada ya kulala haamki. Kitu gani kimesababisha asiamke? Ni kwa sababu kuna mapepo wameingia ndani, wamechoma mtu na amefariki. Na pia hata marafiki zako uliokuwa nao wana uwezo wa kuingia katika ndoto zako kama milango itakuwa wazi. Ndio maana una uhitaji mkubwa sana wa kuifunga milango yako ya ndoto, kuto kuruhusu aina ya pepo yoyote kuingia ndani ya ndoto zako. Yaani unahitaji kuwa una umakini sana kwenye ndoto. Kuna watu wengine wanaumwa matumbo ni kwa sababu ya ndoto.